Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi bado kinaendelea kutaradadi mitandaoni ni kuhusiana na bifu ambalo lilianza toka juzi kati ya Zarina Hassan Zari Boss Lady pamoja na mwanadada Mange Kimambi. Ili bifu lilikuwaga la zamani sana, lakini kwa sasa hivi limerudi na limerudi kwa upande wa Mange Kimambi kuonekana kumtetea mwanadada Hamisa Mobetto na kusema kwamba sasa hivi design kama Diamond Platnumz anapasha kiporo kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo huyu Zarina Hassan yeye atakalia tu kuongeaongea hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku bado Diamond Platnumz yupo kwa Hamisa Mobetto na tunafahamu kabisa kwamba Zarina Hassan ukimzungumzia Hamisa Mobetto design kama unakuwa unatuonyesha kidonda ambacho kilikuwa labda kimeanza kupona kwa sababu Hamisa Mobetto ndo aliyemtoa Zarina Hassan Zari Boss Lady kwa Diamond, yani ndo aliyemfanya mpaka Zarina Hassan akasema mimi na Diamond sasa basi inatosha.
Kweli. Taki tena.
Ni kwa sababu Hamisa Mobetto alibeba ujauzito wa Diamond Platnumz.
Kweli.
Sasa bifu kwa kweli ni kubwa, bifu kwa kweli ni kubwa. Jana tuweza kukusomea comment za watu mbalimbali, na leo hii Zarina Hassan tena kaonekana kuendelea kuwajibu watu ambao wanaonekana kumsupport alafu anamtukana mwanadada Mange Kimambi.
Mashabiki zake wanamsupport kwenye ile bifu.
Huyu hapa anasema kwamba huyu mwanamke ana watoto wawili tu, lakini vile vile hana mwanaume wa kusema kwamba huyo ndo mume wake, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kwa sababu tunafahamu kwamba yule Mange Kimambi yule mwanaume wake wa kwanza bado hajampa talaka ya olewe.
Haeleweki, yani hana mume ambaye anaeleweka kwamba aolewe.
Kwa hiyo pale alipo yupo tu kwa mwanaume, lakini bado ya kama boyfriend, lakini si mume, unaona, si husband.
Yupo yupo, yani sio kama boyfriend wake, sio mume wake kabisa.
Unaona, saa anasema kwamba huyu mwanamke ana watoto wawili tu, lakini vile vile hana mwanaume wa kueleweka, lakini bado anasema kwamba Zari hawezi kuolewa kwa sababu ana large number of children, kwamba ana namba kubwa ya watoto.
Ya watoto.
Unaona, kama ambavyo alikuwa anasema yule Mange Kimambi kwamba Zari ana watoto kama timu ya mpira, timu ya basketball.
Basketball.
Unaona, akasema kwamba kweli yule mwenye maziwa kama anatenda kunyonyesha ya kunyonyesha watoto hana akili. Atuoneshe vitu vyake alivyo navyo, kama vinaweza vikafika hata robo ya vitu ambavyo unavyo wewe Zari. Sasa hapa naona Zari the Boss Lady baada ya kuona comment akaja akasema kwamba bless her soul, akasema kwamba shame,
Aibu sana, aibu mno, anacheka sana, anafurahia.
aibu mno, aibu mno. Kwa akaweka vimoji fulani vya kucheka sana, alafu akasema kwamba bless her soul, alafu akasema kwamba shame, akaweka vimoji fulani vya kushukuru.
Mungu ambariki nafsi yake.
Sasa ukiangalia hapa maana yake ni kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady anasema kwamba Mange Kimambi hawezi kuonesha vitu kwa sababu ni aibu.
Hana kitu chochote.
Sisi hata jana anasema kwamba mimi nitamjibu Mange Kimambi endapo akijenga kwao hata kibanda cha 500,000.
Kwamba cha laki tano.
Unaona?
Kweli.
Kwa hiyo kumbe inavyoonekana ni kwamba Zari bwana bado ili bifu analitaka.
Anaitaka.
Bado ili bifu analitaka.
Kwa tunamsikilizia nani Mange Kimambi anajibu nini? Hatujaona kitu chochote kwa kweli mpaka sasa hivi.
Wacha tukusomee comment zingine za watu. Kuna mwingine akasema kwamba madam, hebu waache wasinzie bwana kwa sababu wamechoka mno. Unaona, akasema kwamba Mange Kimambi, wewe huwezi kuwa na karakta moja, huwezi kuwa na sifa kama ambavyo anazo mwanadada Zarina Hassan the Boss Lady.
Zari the boss.
Kuna mwingine anasema kwamba always cute Maika Supu. Kuna mwingine anasema kwamba kamaanisha nini jamani, mbona wengine hatuelewi? Kuna mwingine anasema kwamba caption zimeanza tena.
Kiingereza hicho.
Unaona, ya macaption yameanza tena. Kuna mwingine anasema kwamba so proud of you, you never give them your time, kwamba mimi najidaia sana, najivunia kuwa na wewe kwa sababu hujawahi kupoteza muda wa kwako kuwapa wao.
Kwa
Yeah, anasema kwamba I thought they will be celebrating cause papa bought the boy a house but they celebrating cause papa dancing with. Unaona kwamba wanaacha kusherehekea.
Wanasherehekea
Mimi nilidhani kwamba watasherehekea kwa sababu papa au baba T maana yake huyo amenunua nyumba, lakini wanasherehekea eti Baba T amecheza na Hamisa Mobetto.
amenunua nyumba, amecheza na Hamisa.
Kweli kweli kabisa, kweli vitu vya ajabu hivyo, ni kweli.
Ni ajabu sana.
Diamond Platnumz kanunua nyumba.
Kanunua nyumba.
Lakini wanaacha kusherehekea hilo, wanasherehekea kwamba da jamaa bwana kamshika.
Kanunua nyumba Dodoma mbili, kanunua nyumba si wapi tena kule Tegeta. Yeah.
Kuna mwingine anasema kwamba maidada Zari, kwamba maidada Zari, mti wa matunda siku zote lazima upigwe mawe. Wewe ni mti wenye matunda na maisha bora. People are using too much energy kwa gossiping to let you down. Your courage woman, never give up. Unaona? Ya kwamba siku zote mti wenye matunda ndo upigwa mawe.
Mawe.
Unaona? Kuna anasema kwamba mimi hapo nimetoka zero, sijui kasema nini maana da, ila nakupenda sana Zarina Hassan Zari Boss Lady. Namchukia sana mtu anayeacha kufanya yake kutwa kuchwa kumchokonoa Zari, ila usijali dadangu, ukiona mtu anakujadili vibaya basi umemzidi, anashindwa kukwambia kama umemzidi tena hadi uzuri umemzidi kaza kaza, kwamba umemzidi kaza kaza buti dadangu, songa mbele, usiumbishwe na usiumbishwe na sisimizi. Mdomo kwamba mdomo ni mali yake, wala halipii kodi. Wacha apoteze muda wake kukufuatilia wakati yako yanaendelea Yanaendelea kama kawaida.
kama kawaida. Hao ni kindakindaki wa Zari.
Anasema kwamba ya mdomo haulipii kodi.
Mwacha ongee.
Mwacha ongee.
Kweli.
Kuna anasema kwamba Mama T, wewe ni dawa ya kutuliza na kuongeza maumivu. Ishi sana Mama T wetu. Tuna kwamba hatumiagi nguvu, kwamba ishi sana Mama T wetu hatumiagi nguvu Masuala kama haya, yani anaenda slow.
Mama T wetu. Hatumiagi nguvu kwenye masuala kama hayo. Kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba twende kazi. Kuna mwingine anasema kwamba remember when people don't get the chance to talk with you, kwamba they find of opportunity to talk about you, kwamba endapo watu hawapati nafasi ya kuzungumza na wewe, basi wanatafuta opportunity kukuongelea wewe.
Wanatafuta nafasi ya kuongelea sasa. Ya kukuongelea.
Unaona, kuna anasema kwamba shemeji tunakupenda mno. Kuna anasema kwamba you look good Zari. This Mondi money just disrespect woman haki. Unaona kwamba Unaonekana mzuri sana lakini Diamond hawaheshimu wanawake.
Mondi. Mondi huwa Okay.
Unaona, kuna mwingine anasema kwamba you are home dark. Kuna mwingine anasema kwamba piga kazi mama, wanaotafuta kiki kwao, wanaotafuta kiki kwako achana nao. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba sad. Jamani ni huzuni mno kuona mtu anapoteza muda kumfuatilia mtu.
Kweli. Kumfuatilia mtu mwingine.
Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba please Mama T, we love you so much. Kwamba there is no need to push yourself on this. Please let it go. Unaona kwamba hakuna haja ya kuendelea kubishana, kutaka kuingia kwenye hili.
Kuendelea kubishana na watu, Kuingia kwenye swala hili, hebu achana lipite.
Hebu liacha lipite. Wacha lipite.
Ni mashabiki fulani ambao wanamtia moyo, wanaweka maneno mazuri mazuri ya kumfariji aendelee na kazi zake zingine. Ya kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba they have nothing to do for themselves, in short jobless, kwamba hawana kitu cha kufanya.
Kufanya.
Unakuta kazi yao ni kuongea ongea tu, kwa hiyo ni jobless people. Kuna mwingine anasema kwamba we said Mama T, well said Mama T. Kuna mwingine anasema kwamba kiboko ya vigagura. Kuna mwingine anasema kwamba I totally agree. Kuna mwingine anasema kwamba truth. Kuna mwingine anasema kwamba be strong forever Mama T. Kuna mwingine anasema kwamba you are a genius woman. Kuna mwingine anasema kwamba liamshe Insta kumepooza sana. Mjibu Mange Kimambi basi, watu waalishe wiki nzima. Unaona, kuna mwingine anachochea ugomvi hao.
Chochea ugomvi hao.
Kuna anasema kwamba Zari, hivi umeona kale kakripu kanasambaa Insta vile Diamond anambambia Hamisa Mobetto? Anasema kwamba kuwa anasema wakati huo huo anaimba kuwa Zari Mama Tifa hodari, meno yote nje, najua umetabasamu, I love you forever.
Kale
Unaona kwamba kuna kakripu kale ambako kanasema kwamba
Walikuwa wanacheza kweli.
Ya, unaona?
Afu akawa anamuita Zari hodari Mama Tifa, si kitu kama vile.
Of course ni comment nyingi za watu ambazo zinazidi kutiririka hapa. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.